Imekula chuma, imerejea ya pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama anafungua kurasa ya mabao ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans.
Mbele ya kamera za Azam TV na media nyingi nchini, Ahmed Ally
Tayari Chama ni mchezaji wa timu nyingine, tena timu hasimu kwa upande wetu. Kwa hiyo siwezi kwa namna yoyote ile kumzungumzia Chama na
hakuwa na uongo wala ujanja tena, ilikuwa ni swali kuhusu hatima ya Chama. Baada ya tetesi nyingi, ilikuwa ni swali kuhusu mchezaji bora wa kizazi hiki. Alijibu kwa hisia kali na utulivu mkubwa kulingana na ukubwa wa Chama. Ghafla nikakumbuka Hollywood chini ya Peter Sykes na John Cleese walitumia masaa machache kwenye Jesus Christ film. Katika miaka 35 pekee maisha yake yalikuwa ni fundisho, alama, furaha na uponyaji mkubwa. Nani angekumbuka miaka 969 ya Metusela?
Claudio con te, con Alessandro.
Tukio kama hili lilitokea mwaka 2011 wakati meneja wa idara ya mawasiliano ya AC Milan Matthew Davis alikuwa anachambua picha za Pirlo huku Massimiliano Allegri alikuwa anahojiwa hatima yake. Picha za kusikitisha zilitoka na mashabiki waliumia sana Pirlo kuondoka kwa kisa umri. Alijiunga na Juve na kwenda kupata mafanikio makubwa. Tumeshuhudia mikasa mingi ya usaliti kwenye mapenzi. Twamkumbuka Boss Lady wa Uganda kwa Diamond Platnumz, Wema Sepetu pia, Rihanna na Chris Brown, Max Lopez na Mauro Icardi. Lakini kuna ladha ya usaliti katika soka, kuna mahaba katika mipira, kuna zile hisia na maumivu ya kupendwa. Mpira ni zaidi ya mapenzi zaidi. Napoli waliimba nyimbo wakachoma jezi za Gonzalo alipohamia Juventus. Robert Baggio, Ibrahimovic, Figo na Van Persie hawa walibeba tuhuma za kuhamia kwa wapinzani. Bernard Morrison mpaka leo ana mafaili ya kesi za FIFA. Chama anaondoka kama legend aliyegeuza Lupaso kama kitanda cha starehe.
Fanya nini Chama? Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi.
Alitukumbusha enzi za Kanumba na Oprah. Alitoa burudani, alitengeneza sanaa na ufundi wake ulikuwa ni zaidi ya kumtazama Hamisa Mobetto. Baraka Mpenja anabaki na simulizi bora kabisa za Chama.
Atafanya nini Chama? Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco.
Nkana ya Bwalya, AS Vita ya Ibenge, wote hawakuamini miujiza ya Chama.
Chama tena katika nafasi. Oh,
Magoli ya dakika za jioni yalichochea ubora wa Simba na kujenga kiwango thabiti akiwa na jezi za Simba.
kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapakecha pekecha, anawapekecha pekecha, analala chini.
Kwa Haruna Niyonzima, Bernard Morrison, Frank Domayo ni wahenga, lakini haikuondoa ubora wao. Morrison alikiri wazi Simba ni chuo cha mpira Tanzania.
Mzuka usiokuwa kawaida hapa.
Mwamba Lusaka, mzee Locomotive Fenti anakuja kutoa burudani akiwa na timu ya Young Africans.
Mfalme wa Nyika.
Kwa utulivu mkubwa, Uwimana Mudathir Pacome Zouzoua inapitishwa mali katika njia ile. Stefan imekula chuma, imerejea ya pili, inajaa ndani ya kamba. Clatous Chota Chama anafungua kurasa ya mabao ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na hii ndo michuano yake, haya ndiyo mashindano yake. Yupo kwa ajili ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, miongoni mwa waongoza njia katika kampeni hizi za kimataifa. Clatous Chota Chama, mali ilitoka kwa MVP Pacome Zouzoua, ikaenda kwa MVP Stefan Kiazizi, ikabakia kwa MVP Chama Clatous. Kwa nyakati tofauti tofauti, ma MVP watatu. What a goal, what a mission. Wanashangaa Vitalo kinachoendelea Azam Complex, uwanja wa thamani, build up ya thamani, goli la thamani.